Naitwa Silvanus King'ung'e, ni afisa tarafa ya Mazombe, lakini kwa tukio hili la leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Estomini Matuyove Kyando ambaye ni mkuu wa wilaya yetu ya Kilolo. Nianze kwa kuwapongeza sana kanisa la Global Methodist Church kwa kuona umuhimu wa kuwasaidia wananchi wa tarafa ya Mazombe, hususan mamlaka ya mji mdogo wa Ilula, wale wenye mahitaji ya kukosa chakula. Jukumu la kuwasaidia wenye uhitaji ni la serikali, lakini kwa sababu serikali haiwezi kufikia wananchi wa maeneo yote, basi tukiwapata wadau kama kanisa tunashukuru sana, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwamba kila mmoja kwenye eneo lake awe sehemu ya kuwasaidia ndugu zake wenye uhitaji, kwa sababu tunaagizwa hata kwenye vitabu vitakatifu kwamba tuwasaidie wale wenye uhitaji.
Kwa majina naitwa Mchungaji Upendo Malaki Likondi, ni mchungaji kiongozi au mwangalizi wa Conference ya Tanzania. Kilichotusukuma ni maandiko. Sisi wa Methodist tunaishi kulingana na maandiko, na Biblia inasema dini ya kweli ni ile inayojali maskini, wahitaji, wajane, yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tumesukumwa na maandiko. Sisi wa Methodist tunaishi kwa kufuata maandiko, tunaishi kulingana na maandiko. Kwa hiyo msukumo wetu na msingi wa imani yetu ni maandiko matakatifu. Sapoti huo nakuja kutokana na mawazo. Mawazo yalitoka kwangu. Mimi ninapenda sana, kwanza kwa taaluma yangu, ninapenda sana watu wenye mahitaji. Maisha yangu nimekuwa nikiishi kwa ajili ya wahitaji. Kwa hiyo baadaye nikawahusisha marafiki zangu nilipokuwa nimewaalika kwa ajili ya kuja kuwa sehemu ya kufundisha hawa wachungaji. Lakini nikawaeleza pia tungetamani kama kanisa kushiriki na wahitaji. Na wao wakasema ni jambo zuri mchungaji, tutakuunga mkono, tutakusaidia. Kwa kweli nimepata msaada kutoka kwa marafiki zangu Tom Fura, Terry Langton na Alice Langton, hawa ni wanandoa, wameshiriki, wameona ni jambo jema. Na umeona kwamba nyuso za wanufaika zilikuwa zinatia tabasamu na matumaini.
So we became fast friends, good friends, and he asked me, I asked him, what do you need? And he said, we need Bibles. And so many people ask me for money, and I say, I don't have any money, not much. But he asked for Bibles, so I said, that's good. And so I bought him some Bibles. And our friendship developed after that. That was 7 years ago, I think.
Kwa jina naitwa Reine Situra. Tunawashukuru kanisa kwa kutupa misaada yenu. Mungu awabariki, aendelee kuwapa baraka.
Na washukuru na kwenda kupata kweli, na nilikuwa sina kitu kabisa, nashukuru na watoto wangu mpaka sasa hivi, lakini huduma najua hiyo hiyo itatosha sana hiyo baba. Nashukuru.